KTN News, Nairobi.
Waziri wa Kawi Opiyo Wandayi ameitetea kampuni ya Adani inayotaka kupewa kandarasi nyingine ya shilingi bilioni 94 kutoka kwa serikali ya Kenya ili kusimamia mradi wa usambazaji wa umeme nchini. Anavyoarifu mwanahabari Vera Moraa, mradi huo utachukua miaka 2 kukamilika, ila kampuni ya Adani itausimamia mradi huo kwa miaka 30 baadaye. Mkurugenzi mkuu wa kampuni ya usambazaji wa umeme KETRACO, John Mativo, ametangaza tathmini ambayo inaendelea ya mradi huo chini ya mapendekezo ya mashirika ya kibinafsi chini ya mpango wa PIPS ama PIPS kutoka kwa wahusika wakuu wawili ambao ni Africa 50 na kampuni ya Adani Energy Solutions. Tayari kampuni ya Adani inakabiliwa na utata kuhusiana na ukodishaji wa uwanja wa ndege wa JKIA hapa jijini Nairobi kwa muda wa miaka 30.
Mwanabiashara Adani kupitia kampuni yake ya Adani Energy Solutions, ambayo ni kampuni chini ya umiliki mmoja na ile inayozingirwa na utata katika pendekezo la kukodisha uwanja wa ndege wa kimataifa wa Jomo Kenyatta, anatazamia mkataba wa miaka 30 na shirika la KETRACO. Akizungumza katika hafla ya ushirikishwaji wa umma katika jengo la Kawi jijini Nairobi, waziri wa nishati Opiyo Wandayi, ambaye alitetea hatua hii, alisisitiza umuhimu wa ushirikiano wa sekta ya umma na kibinafsi katika mkataba wa maendeleo wa Kenya, akisema kuwa utasaidia nchi kukabiliana na changamoto za kifedha.
The above projects are critical towards ensuring grid stability and adequacy through the 400 kV backbone, in addition to reinforcement of existing aged systems for improved efficiencies with regard to power transmission and evacuation.
Kampuni hiyo pia inanuia kutengeneza njia ya kusambaza umeme ya Menengai Olkarau Rumuruti inayochukua takriban kilomita 98 na kituo kidogo cha Turdibor. Hizi ni pamoja na njia za kusambaza umeme ya kilomita 222 ya Gilgil Thika Malaa Konza na njia ya kusambaza umeme ya Rongai, Keringet na Chemosit. Katika miradi mingine, makadirio ya jumla ya mahitaji ya uwekezaji kwa mpango mkuu wa usambazaji wa miaka 20 nchini Kenya ni dola bilioni 5.3. Kenya, baada ya kupata au kujitolea karibu dola milioni 305, imesalia na pengo la uhifadhi la takriban dola bilioni 5. Mbali na Adani, washindani wengine wakuu ikiwa ni pamoja na Africa 50 na Power Grid India inayomilikiwa na serikali, pia wanashindania kandarasi ya uunganishaji wa nishati humu nchini. Mkurugenzi mtendaji wa KETRACO John Mativo alisema kuwa kampuni imekamilisha hatua 4 za mchakato wa Adani Africa 50 na mapendekezo ya Power Grid India.
The law gives us a limit of 30 years. That's what you're looking at. They'll operate for 30 years and transfer the lines. Transmission lines have a life of anything, although we give it 40 years, but they run for anything 65 years. We know the line from Owen Falls that was done in 1954 is still serving us to date, bringing power from Uganda all the way to Rabai.
Hata hivyo, haya yanajiri huku kukiwa na mzozo unaohusu ukodishaji wa awali wa Adani wa miaka 30 wa uwanja wa ndege wa kimataifa wa Jomo Kenyatta, mkataba wa bilioni 238 uliositishwa na Mahakama Kuu baada ya changamoto za kisheria kutoka kwa chama cha wanasheria wa Kenya LSK na Tume ya Haki za Binadamu ya Kenya. Vera Moraa, KTN News, Nairobi.
Na makanisa kutoka gatuzi la Kakamega wanataka Rais William